Mwezi wa 12 mwaka 2024, Kamishna wa Magereza anayesimamia Division ya Sheria na Ulinzi wa Magereza Nicodemus Tenga, kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza, amefunga mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa na askari kuhusu mapokezi na usimamizi wa ulinzi na usalama wa mtoto gerezani. Akiongea katika kufunga mafunzo hayo yaliyofanyika kwa muda wa siku mbili katika ukumbi wa Edema Manispaa ya Morogoro, CP Tenga amesema mafunzo yaliyotolewa kwa washiriki yatawafanya wabadilike katika utendaji kazi wao.
Maana yake tumepewa mafunzo kwa ajili ya kufanya nini? Kubadilisha utendaji kazi ambayo matokeo yake tunaenda kujenga upya, rebuilding. Sasa mkuu wa jeshi anatumia hizo dhana, wasaidizi wake tunaabudu hizo dhana, na nyinyi mliopata mafunzo inawapasa kuzifuata hizo R4. Ni hizi R4 kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kuwekeza kwenu, lakini Shirika la Watoto Duniani nalo limeona umuhimu wa kumuunga Mheshimiwa Rais kwenye utekelezaji wa ile R4 kwenye eneo la haki ya mtoto na ulinzi wa mtoto aliyoko wapi? Gerezani.
Aidha, mgeni rasmi amemwagiza mratibu wa dawati la jinsia kuwafuatilia washiriki ili kujua kama wanafanyia kazi kwa vitendo walichojifunza.
DCP Kea na Saka Mbezi, maazimio haya yote ni ya kwenu pamoja na Morosha na wote mlioko katika deski la dawati la jinsia, yaingie kwenye utekelezaji. Baada ya wiki mbili nataka niuone ule mwongozo, yani taarifa ya utekelezaji, na nitaifuatilia mwenyewe kuona fedha zilizotolewa na wenzetu wa UNICEF, ile value for money inaonekana. Lakini cha pili, mratibu, andaa mechanism, template maalum za taarifa kutoka kwa hao waliopata mafunzo ya namna ambavyo wanafanya kazi weekly, monthly, ili tubaini wapi kuna gepu. Kwa hiyo washiriki wote, email zenu ziwe active na hiyo taarifa iwasilishwe moja kwa moja dawati la jinsia.
Pamoja na mambo mengine, mgeni rasmi aliomba Shirika la Watoto Duniani UNICEF kuwa karibu na jeshi kwa kusaidia katika ujenzi wa vituo vya michezo ya watoto hususan kwa magereza yenye wanawake wengi, mfano gereza la wanawake Kingolwira, gereza kuu Segerea, gereza kuu Butimba na gereza kuu Isanga.
Ombi kwa Shirika la Watoto Duniani, milango ya ushirikiano kati ya Jeshi la Magereza na shirika ndio imeanza kufunguka. Ninakuomba sana, pamoja na watendaji wengine wa shirika na viongozi mliopo pale, naombeni mlitizame Jeshi la Magereza kwa namna ya kipekee, na nikuahidi sehemu ambayo inaenda kukupa value for money magereza, na uhakika itakupa, kwa sababu najua dhamira ya mkuu wa jeshi, ninajua dhamira ya kamishna anayeongea na waratibu waliopo hapa, kwamba value for money itaenda kuonekana. Jana walikuwa wenye shahidi, wakuu wa division wote wa makao makuu walikuwepo pale ambapo shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia watoto linapoona kuna namna ya kuweza kutusaidia, naombeni sana mtusaidie, hasa kwenye hili la ulinzi wa mtoto. Na kuna kipindi tulikuwa na mawazo, kwa nini mtoto ambaye amekuja na mama yake gerezani ashinde ndani ya complex ya jela? Tukawa tunafikiria kujengwa majengo nje ya gereza yenye michezo ya watoto.
Mgeni rasmi amehitimisha hotuba yake kwa kusema kuwa watoto wathaminiwe, huku akiwataka washiriki kuwa mabalozi wema.
Rai kwa magereza nchini ni kuendelea kuiangalia dunia inakoenda dhidi ya dhana hii ya ulinzi na haki za mtoto, kwa sababu kubwa moja, mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Uchungu wa mtoto wa mzazi kwa mtoto hauna huyu wa mfungwa, huyu wa mahabusu. Uchungu ni ule ule ule. Niombe tuendelee kutenda matendo mema kwa wale watoto, kwa sababu hawana makosa. Wamekuja tu kama wewe ulivyoenda pale kambi ya magereza ukiwa na kazi na mtoto wako akakufanya nini? Akakufuata. Kwa kumalizia, natumaini mafunzo haya sasa yanaenda kuwa na manufaa makubwa wakati wa kutekeleza majukumu yetu kwa kile ambacho mmejifunza kwa pamoja ili kuboresha hali ya watoto magerezani. Nitoe rai kwenu kwenda kuwa mawakili wema.
Naye kwa upande wake naibu kamishna wa magereza kwenye division ya sheria na ulinzi wa magereza DCP Janet Kea akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na washiriki, amesema kuwa anayo matumaini kuwa washiriki hawa wakirudi vituoni watafanya kazi zao kikamilifu.
Wamepata nafasi ya kutoa michango yao, pia wameuliza maswali na ninaamini ya kwamba wameelewa kile ambacho kimewakusanya katika mafunzo haya, na nategemea kwamba wanaporudi katika vituo vyetu basi wanaenda kuboresha utendaji wao wa kazi.
Mtendaji wa dawati la jinsia Sakab Diamond Morosha katika neno lake la shukrani aliahidi kuwa watafanyia kazi maagizo yote yaliyotolewa, huku mwakilishi mkazi wa shirika la watoto duniani UNICEF ndugu Joseph Matimbwi akisema kuwa ameridhishwa na mafunzo yaliyotolewa kwa washiriki.
Lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru mkuu wetu wa jeshi kwa kuridhia mafunzo haya, lakini afande mgeni rasmi, kwa kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa ujumla kwa shirika la watoto duniani UNICEF kwa kufadhili mafunzo haya. Tunajua sio jambo dogo kiasi cha fedha ambacho amekitoa kwa kukumbuka jeshi ameweza kuweza kuendesha mafunzo haya, ni jambo kubwa sana la kushukuru. Nikushukuru sana afande mgeni rasmi kwa maelekezo yako makubwa ambayo umeyatoa. Najua kutoka jana wakati unafanya ufunguzi kuna maelekezo mahususi sana ambayo ulikuwa unayatoa kwetu, lakini leo kwa kipekee na kwa msisitizo mkubwa umeweza kutupa maelekezo makubwa, na naomba sana nikuhakikishie afande mgeni rasmi ya kwamba maelekezo yako tutayazingatia, tutatekeleza ipasavyo, lengo likiwa kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini afande Kamishna General ambaye kama ulivyosema anaonekana kabisa kwamba yuko katika mwelekeo gani. Kwa hiyo na sisi kama wasaidizi wake lazima tutaelekea huko. Afande, nikutoe hofu kwa kuwa tulikuwa pamoja na hawa washiriki wenzangu wa mafunzo haya, ishara zinaonyesha kwamba tumeelewa sana maelekezo yako, lakini mafunzo tumeyaelewa. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kwenda kutekeleza mafunzo kama ambavyo tumeyapokea.
In line na maeneo yetu ya kusapoti. Kwa hiyo ni kuyafanyia tu kazi na kusema kwamba yapi tufanye, ila nani ni moja tu ambalo sisi kama UNICEF nadhani pia naweza nikalisema kwenye hii nani nilikuwa naongea tu na viongozi, lakini sisi UNICEF kama UNICEF tutafanya yote, lakini la kujenga sisi hatujengi. Sisi tunaamini kwamba watoto hawatakiwi kuwa kabisa kwenye vizuizi. Kwa hiyo tukijenga it means kwamba tunawawekea makao mazuri ya kupumzika na kuendelea yani kupata muda mzuri vizuizini wakati hawatakiwi. Kwa hiyo ni sera ambayo ipo. Kwa hiyo hata kama tuna hela lakini hatuwezi kufanya hilo, lakini tunaweza tukafanya mengine yoyote ambayo nadhani kwenye mapendekezo pia yamewekwa vizuri tu na yana tija. Asanteni sana.
Mapema asubuhi kabla ya kufungwa kwa mafunzo ilitanguliwa na wasilisho ambapo wanasheria kutoka makao makuu ya magereza, mkaguzi wa magereza Edgar Raymond Mombo, mkaguzi msaidizi wa magereza Lista Ngunachizima na mkaguzi wa magereza Vedastus Daniel Msasi waliwasilisha kanuni za ulinzi wa mtoto kwa mujibu wa kanuni za kudumu za magereza na kisha kusoma maazimio matano.
Wakati wanalitoa ile toleo, sheria mahususi ambayo ilikuwa inazungumzia masuala ya mtoto ilikuwa ile sheria ya watoto na vijana. Kwa hiyo ilikuwa inaenda pamoja. Kwa hiyo kile kilichomo kwenye PSO ni reflection ya kile ambacho kilikuwemo kwenye ile sheria ya watoto na vijana. Kwa hiyo ukisoma hiyo kanuni namba 1 ya PSO tuliokuwa nayo sasa hivi inazungumza kwamba mtoto, tafsiri ya mtoto, mtoto ni mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 12. Kwa hiyo ukisoma unaweza ukaona kwamba kuna mkanganyiko kati ya sheria ya mtoto ya sasa hivi na ile sheria ya kudumu, yaani kanuni za kudumu za jeshi la magereza. Kimsingi mkanganyiko haupo kwa sababu tunayo sheria ya tafsiri ya sheria ambayo inatupa mwongozo kwamba kunapokuwa na sheria mahususi inayoshughulikia jambo fulani na sheria zingine, ikitokea hizo sheria zingine zinaeleza tofauti na ile sheria mahususi, kwa maana msingi au msimamo wa ile sheria mahususi kuhusiana na jambo hilo ndio utafanyaje, uta prevail, na zile sheria zingine na kanuni zake zitabatilika kwa kipengele kile kwa kwenda kinyume na ile sheria mahususi. Sasa msingi wake uko vile kwamba wakati tunatengeneza hizi kanuni za kudumu za jeshi la magereza, tulikuwa na sheria nyingine, ile sheria ya watoto na vijana, ambayo hiyo ilikuwa inazungumzia maana ya tafsiri ya neno mtoto kwamba ni mtu mwenye umri chini ya miaka 12. Kwa hiyo lazima hii PSO ilipaswa ikonkaa na ile sheria mahususi wakati huo. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tafsiri ya neno mtoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto sasa hivi na tafsiri ya neno mtoto kwa mujibu wa kanuni za kudumu za jeshi la magereza unaweza ukaona zinatofautiana. Lakini wote hapa tutoke na msingi mmoja kama nilivyosema, ule msimamo wa sheria ya tafsiri ya sheria tunavyozungumzia, tutoke na msingi mmoja kwamba maana halisi ya mtoto inabaki kuwa ni mtu yoyote mwenye umri wa miaka chini ya umri chini ya miaka 18 kama ilivyotafsiriwa na kufafanuliwa katika sheria ya mtoto ambayo tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo mtoto atajulikana kwamba ni mtu atajulikana kuwa ni mtoto endapo atakuwa na umri chini ya miaka 18. Kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona, na kama nilivyotangulia kusema, wasilisho hili litajikita kuangalia namna gani PSO inavyolinda haki za mtoto, usalama wa mtoto magerezani. Sasa hawa watoto ambao tunawazungumzia hapa ni watoto wa namna gani? Hawa watoto ambao tunawazungumzia ni watoto wa namna gani? Kimsingi PSO imeweza kufafanua makundi mbalimbali ya watoto ambao kimsingi wanapokelewa magerezani. Sasa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za jeshi la magereza, kimsingi yako makundi mawili ya watoto wanaopokelewa magerezani. Kundi la kwanza, tangu jana tumezungumza ni watoto gani? Sasa watoto wenyewe ni hawa ambao tumeainisha hapa. Kundi la kwanza ni hili watoto waliokinzana na sheria, ambao ukisoma kanuni namba 555 ya kanuni za kudumu za jeshi la magereza utaona kwamba tuna gereza wale. Sasa ile gereza ni gereza la vijana.
Ukimwona mtoto analala mitaani, mwaga moyo wa huruma na upendo juu yake.
Misingi na utaratibu wa ulinzi wa watoto wanaopokelewa magerezani. Sasa kwenye kanuni yetu ya kudumu, kanuni za magereza za toleo namba 4 2003 imeweka misingi hiyo. Msingi wa kwanza unapatikana kwenye hiyo kanuni namba 502 ambao ni kutenganishwa kwa watoto, kutenganishwa na wafungwa watu wazima. Hapa kanuni yetu iko wazi kabisa, pamoja na vitu vingine vyote vya utenganisho, lakini imezingatia kwamba mtoto atenganishwe na watu wazima. Msingi wa pili ni kuhamishiwa gereza la vijana Wami. Hapa hii kanuni inajenga msingi kwamba popote alipo gereza lolote, mkuu wa gereza akigundua huyu ni mtoto, au wewe afisa admission ukigundua huyu mtoto, huyu ni mtoto umempokea, una wajibu wa kufanya utaratibu wa kumhamishia gereza la vijana Wami. Lakini ukisoma between the line, yani ukisoma neno kwa neno kwenye PSO, imempa wajibu mkuu wa gereza vijana Wami kutembelea magereza makuu mara mbili kwa mwaka ili kuangalia kama kuna wafungwa ambao ni watoto, aweze kuwafanyia utaratibu kuwahamishia kwenye gereza la vijana. Msingi wa tatu ni kuwapa hifadhi ya muda wakati wakisubiriwa kuhamishiwa kwenye shule za maadilisho. Na sasa hapa kanuni imeweka wazi kwamba pamoja kwamba ni jukumu letu la msingi la kumhifadhi, kutoa uhifadhi salama kwa huyo mtoto, lakini bado tunalazimika kumhakikishia huyo mtoto kwa wakati ule atakaokuwa kwenye gereza lako au gereza A, anatakiwa kulala sehemu yenye usalama, yaani umhakikishie usalama wake. Usimweke kidogo sehemu ambayo hata kama akipata changamoto itakuwa ni ngumu kuweza kumfikia na kumpa huduma. Msingi wa nne, mtoto huyu akiwa kwenye kizuizi chetu ambacho ni magereza, akisubiria kuhamishiwa aidha kwenye shule ya maadilisho au kumpeleka huko gereza la vijana Wami, kanuni yetu inataka avae nguo za kiraia, kwa sababu huyu sio mfungwa kama walivyo wafungwa wengine. Msingi wa tano unaongelea kwenye kipindi cha kumhamisha kutoka A kumpeleka B au kwenye shule ya maadilisho iwe au gereza la Wami vijana. Msingi huo unasema kwamba ni takwa la kanuni kwamba mtoto yule atakayekuwa anamsindikiza huyo mtoto kwa wakati huo anapaswa kuvaa nguo za kiraia. Sio tu kuvaa nguo za kiraia, bado kanuni hii inasisitiza kwamba yule atakayekuwa anaenda akiwa na yule mtoto hapaswi kubeba silaha wala kumfunga pingu yule mtoto, isipokuwa kwa mazingira yatakayokuwa ya dharura anaweza akabeba pingu huyo msindikizaji. Maana yake nini? Maana yake wana PSO inajaribu kulinda haki ya mtoto kwamba sio kama alivyo mfungwa mwingine kwamba ukianza kufanya escort ya yule mfungwa utabeba silaha, utabeba pingu, utavaa uniform, lakini PSO hii inakataa.
Malezi ya mtoto ndiyo dira ya malezi ya mtoto ndiyo dira ya.
Kwenye mapendekezo kuhusiana na mada ambayo imewasilishwa na wenzangu tangia mwasilishaji wa kwanza na wa pili. Katika kuhakikisha kuwa Jeshi la Magereza linaendelea kulinda usalama na maslahi mapana ya mtoto magerezani. Linapendekezwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, marekebisho ya kanuni mbalimbali zilizopo kwenye PSO zinazokinzana na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Kama alivyowasilisha mwasilishaji wa kwanza na mwasilishaji wa pili kwamba ndani ya PSO humo kuna kanuni zinakinzana ndani ya PSO, lakini pia ukiangalia sheria ya mtoto au sheria mahususi ya mtoto ya mwaka 2009, kile kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kinazungumzia kuhusu tafasiri ya mtoto kwamba mtoto ni nani? Mtoto ni mtu yote aliye chini ya miaka 18. Kwa hiyo kwenye PSO inazungumza mtoto ni mtu ambaye, ile kanuni ya kwanza ya PSO inazungumza mtoto ni mtu ambaye ana umri wa miaka 12. Kwa hiyo ukija kulinganisha hivyo vitu unakuta kwamba tayari kuna ukinzani kati ya PSO na sheria ya mtoto. Sasa ili tuendane na sheria mahususi ya mtoto katika kulinda usalama na maslahi mapana ya mtoto, ni lazima sasa kanuni zinazokinzana na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 zifanyiwe marekebisho ili tuweze kuendana na sheria inavyoelekeza. Lakini pendekezo la pili ni kuandaliwa kwa mwongozo wa ulinzi na usalama wa mtoto magerezani wakati wa mchakato wa marekebisho ya sheria na kanuni mbalimbali za magereza ikiwemo PSO yakiendelea. Maana yake ni kwamba sasa huu mwongozo utatuletea uniform ya pamoja katika vituo vyote vya magereza Tanzania bara, kwamba kila gereza litakuwa mwongozo utakuwa ni mmoja na utatupelekea kufanya kazi pasipo kutofautiana na kituo kingine, kwa sababu mwongozo utatuongoza wakati tunasubiri sasa marekebisho mbalimbali ya sheria na kanuni mbalimbali ikiwemo PSO. Lakini pendekezo la tatu ni mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo maafisa na askari wa jeshi la magereza kuhusu mapokezi na usimamizi wa ulinzi na usalama wa mtoto wa gerezani. Nadhani hapa tumeanza. Kwa hiyo lazima tuwe tuna utaratibu huo ambao utatujengea uwezo na kwa tunapokea watoto gerezani, kila mmoja anakuwa anajua ana wajibu upi na sheria inamtaka afanye nini anapokuwa amepokea mtoto kwenye kituo anachofanyia kazi.
Malezi ya mtoto ndiyo dira ya malezi ya mtoto ndiyo dira ya mtoto alelewa ndivyo akuwavyo, mtoto alelewa ndivyo akuwavyo.
Azimio la kwanza ilikuwa ni marekebisho ya sheria ya kanuni za kudumu za Jeshi la Magereza za mwaka 2003 toleo la 4 ifanyiwe maboresho au marekebisho ili kuendana na sheria mbalimbali ikiwemo sheria ikiwemo PSO. Tutengeneze mwongozo wa ndani wa namna njema au namna bora ya usimamizi na usalama wa mtoto aliyeko kwenye kizuizi cha magereza. Lakini azimio la tatu ni kuunda kamati maalum kwa ajili ya usimamizi wa usalama na ulinzi wa mtoto katika magereza. Azimio la nne ni kuboresha ushirikiano na taasisi zote zilizoko kwenye mnyororo wa haki jinai ili kuwa na utendaji kazi nzuri katika usalama na ulinzi wa mtoto magerezani. Na tano, kuwe na mafunzo endelevu ya kuwajengea uwezo maafisa na askari wanaofanya kazi katika ofisi za mapokezi ili wanapokuwa wanapokea watoto ambao wamekinzana na sheria magerezani, basi wawe na uelewa wa pamoja katika utekelezaji wa majukumu yao. Hayo ndio maazimio ambayo tumeyawasilisha sasa hivi hapa mbele yenu, lakini si kwamba ndo yanatosha au kwamba ndo ya mwisho. Hapana, tunategemea pia kama kuna mtu Miongoni mwetu ana maoni yanayohusiana na maazimio, tunakaribisha. Asanteni sana.
Kimsingi, kuhitimishwa kwa mafunzo haya ni mwanzo wa maandalizi ya mafunzo mengine, na washiriki wanategemewa kumsaidia mkuu wa jeshi kuleta mabadiliko chanya kwenye ulinzi na usalama wa mtoto gerezani kwa kasi, ari na nguvu zote katika taasisi hii kubwa muhimu ya serikali yenye jukumu mahususi la kutoa hifadhi salama na kurekebisha tabia mbaya za wafungwa.
Malezi ya mtoto ndiyo dira yake, malezi ya mtoto ndiyo dira yake. Mtoto alelewa ndivyo akuwavyo, mtoto alelewa ndivyo akuwavyo.
Ukiona mtu mnyenyekevu jua
Ametoka utotoni,